La pili inasema ehe,
Inasema hivi, baada billahi minashaitani rajim, na hapa kwa hii Qur'ani yenye kutengenezwa vizuri.
safi, ehe, asante. Tunaambiwa sasa katika andiko la tatu, Quran ni kitabu cha kutengenezwa. Ni na hapa na hii Quran yenye kutengenezwa vizuri. Wenye kutengeneza ni akina nani? Tutaingia kwa hayo maandiko. Aya ya 6, sura ya 6 mwalimu, aya ya 7. Tunasikia Allah anasema vipi? Je, yeye ameteremsha Quran katika makaratasi ama ndiyo hizi kazi tunasikia watu wametengeneza Quran? Sura ya 6 aya yake ya 7. Allah anasema vipi?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangalisema haya si chochote ila ni uchawi dhahir.
Safi. Sawa. Ndiyo. Ehe. Sawa. Ehe. Asante sana. Kwa hivyo aya inatoka kwa Quran, inashuhudia ya kwamba Allah anasema hajateremusha kitabu kwenye makaratasi. Kitabu ambacho kiko kwa meza, kitabu ambacho tunaambiwa ni cha Mungu, kiko kwenye makaratasi. Sasa ingetakikana tujue kama Mungu anasema yeye hakuteremsha kitabu kwenye makaratasi sababu watu wangesema ni uchawi, hii iko hapa imetoka wapi? Ndiyo maana andiko imetangulia ikasema Quran yenye kutengenezwa. Quran yenye kutengenezwa. Nipe 2:79 mwalimu, hiyo hiyo Quran. Tusikie Allah anaonya watu ambao wanaandika vitabu wanasema imetoka kwake. 2:79.
Inasema hivi, baada billahi minashaitani rajim, basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Aha. Ehe. Safi. Ehe. Yes. Asante.
Wanasema uongo huo ili wachukue thamani ndogo ya kilimwengu.
Ehe. Eh. Asante sana. Hili andiko ni la muhimu sana katika kuthibitisha vitabu za Mungu. Ukisoma Qur'ani 21:105 inasemekana Allah ndiyo mwenye kuandika Zaburi. Allah ameandika Zaburi. Ukisoma tena ndani ya Qur'an inasemekana Allah ndiyo mwenye kuandikia Musa Taurati. Hii Qur'an waandishi wake hawajapatikana bado. Ndiyo maana Allah anasema, anatoa onyo, ole wao kwa wale wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wanasema kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Waandishi wa Qur'ani ni akina nani? Mwalimu, katika huo mkoba nitolee kitabu kinaitwa Maisha ya Mtume, nisomee ukurasa wa 8 tusikie waandishi wa kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani ni akina nani? Sababu Allah anapeana onyo, anasema ole wao wanaoandika kitabu kwa mikono yao na wanasema kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Maisha ya Mtume mwalimu, Maisha ya Mtume siyo hiyo, kitabu kidogo tu kiko pale ndani, nisomee ukurasa wake wa 8. Unasema vipi? Nani mwenye kuandika kitabu ambacho kinaitwa Qur'an? Tafadhali, kwa sababu ya muda, ukurasa wake wa 8 tusikie watu ambao wameandika Qur'an. Sababu leo labda mwalimu atakayepanda hapa atasema waandishi wa Qur'ani ni malaika. Soma ukurasa wake wa 8 pahali pana highlighter.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu sita tu katika Makka waliokuwa wakijua kuandika.
Safi. Ehe. Safi.
Katika hao waliingia katika Uislamu, wakawa ndio waandikaji wahi aya za Qur'ani.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Kumbe aya za Qur'ani zimeandikwa na hawa ambao wamesilimu wakaingia katika Uislamu. Tuende.
Watu hao walikuwa ni Saidna Abubakar, Saidna Umar, Saidna Uthman na Saidna Ali.
Safi. Ehe. Safi. Asante sana. Andiko ama katika maisha ya Mtume tumeambiwa waandishi wa kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani ni watu wanne. Hawa wanne ndio baadaye wamekuja wakakuwa makhalifa. Sasa andiko litatoka hapa, waandishi wa Qur'ani ni malaika. Sahihi Bukhari mwalimu, juzuu ya 6, hadithi yake iko hapo 4986, 4986. Juzuu ya 6 katika Bukhari ndio hiyo juu ya meza.
Tusikie wenye kukusanya Qur'ani ni akina nani sasa? Sababu sasa waandishi tumewapata ni wanadamu wanaume wanne. Sasa wewe usikuje kusingizia malaika ya kwamba wameandika kitabu. Kumbuka nimesema ndani ya Qur'an Taurati imeandikwa na Allah, Zaburi imeandikwa na Allah, Qur'an imeandikwa na wanadamu wanne kwa ushahidi. Soma mwalimu.
Rudia tena mwalimu.
Sahihi Bukhari juzuu ya 6 hadithi yake ni ya 4090, 4986, page 424. Utapata hiyo hadithi mahali pale. Tusikie kukusanya Qur'an nayo ni kazi ya nani? Sababu tunaambiwa ni kitabu ambacho kimetoka mbinguni. Kwanza hata hadithi ikifunguliwa inakuthibitishia ya kwamba Muhammad hajawahi akaona kitabu kinaitwa Qur'an, kwa hadithi ambayo tutatoa sahihi kabisa katika Bukhari
4000
986 page yake, yes, page yake ni 424.
4986.
Bukhari anatuthibitishia katika hii hadithi kazi ya kukusanya Qur'an imefanyika miaka mingi baada ya Muhammad kuondoka duniani. Huko katika juzuu ya 6 mwalimu, hadithi yake ni 4986 page 424. Hiyo ni sahihi Bukhari. Tusikie nani amefanya hii kazi ya kukusanya Qur'an. Na kisha baadaye tusikie tena hadithi nyingine, Khalifa amekuja akachoma kitabu inaitwa Qur'an. Na ukumbuke Allah alisema nimeteremsha kitabu na mimi nitalinda. Kisha baadaye kina hitilafu kinakuja kuchomwa. Ndiyo maana tunasema kwa sababu ya haya mambo yote hiki kitabu hakiwezi kuwa ni kitabu cha Mungu. Soma mwalimu.
4986.
Safi. Katika Bukhari, na uangalie muda tafadhali.
Ndiyo mwalimu.
Ehe, inasema vipi?
Bado saba. Saba.
Inasema narrated Zaid ibn Thabit, Abu Bakr as-Siddiq sent for me when the people of Yamama had been killed, that is a number of the Prophet's companions who fought against Musailima.
Safi. Ehe. Aha. Safi. Ehe. Ehe. Safi.
I went to him and found Umar bin al-Khattab sitting with him.
Ehe. Endelea. Yes.
Abu Bakr then said to me, Umar has come to me and said, casualties were heavy among the Quran of the Quran, that is those who knew the Quran by heart on the day of the battle of Yamama, and I am afraid that more heavy casualties may take place among the Quran on other battlefields, whereby a large part of the Quran may be lost.
Ehe. Safi. Ehe. Yes. Ehe. Safi. Safi. Twende. Yes. Ehe. Yes. Yes. Simama kidogo mwalimu. Hadithi inatuambia baada ya Muhammad amekufa, kuna vita vimetokea Yamama. Wale ambao walikuwa wamehifadhi Quran, tunaambiwa katika masahaba wengi wamekufa katika vile vita. Abubakar na Umar wameita Zaid, wamemuambia sasa wale ambao wamehifadhi Quran wengi wamekufa. Sasa ili watu wengi wasikufe, Quran iendelee kupotea, Zaid amepatiwa kazi. Anza kazi ya kukusanya Quran kikuwe ni kitabu kimoja. Kwa ushahidi wa hii hadithi, number 1, sehemu nyingi za Quran zimepotea na wale walikuwa katika vile vita. Unless ukuje prove otherwise. Wale ambao wako katika vita vya Yamama tunaambiwa ni wale walikuwa wamehifadhi Quran katika kifua. Wamekufa wengi, habari imefikia Abubakar na Umar. Wameita Zaid, wamemwambia sasa anza kazi ya kukusanya Quran, sababu wale walikuwa wamehifadhi wengi wamekufa. Hii hadithi inashuhudia vitu vingi sana. Kwanza, vile nimesema, kitabu ambacho kinaitwa Quran, Muhammad hajawahi akaona. Kazi yake iko katika hiyo hadithi. Ni refu, ukitaka tutamaliza kusoma. Ya kwamba wamemzungusha, yeye mwenyewe anasema mimi siwezi nikafanya kitu mtume hakufanya. Katika hiyo hadithi amekataa kukusanya hadi wakamsukuma kabisa, akaenda akakusanya kitabu. Namba 2 inatushuhudia ya kwamba sehemu za Qur'an zimepotea katika vita vya Yamama, sababu waliokufa ni wale walikuwa wamehifadhi Qur'an. Sasa Zaid akianza kuzunguka kuokota aya kwa watu, hatapata kila kitu, sababu wale walikuwa nayo wamekufa.
Katika hiyo hiyo hadithi mwalimu, nisomee katika ukurasa wa 425. 425 nisomee. Anasema Uthman amekuja amekuta shida gani na Quran? Twende mwalimu.
Narrated Anas bin Malik.
Safi.
Hudhaifa bin al-Yaman came to Uthman at the time when the people of Sham and the people of Iraq were waging war to conquer Armenia and Azerbaijan.
Ehe. Safi. Ehe.
Hudhaifa was afraid of the people of Sham and Iraq differences in the recitation of the Quran.
Safi. Ehe.
So
Asante, simamia hapo. Tukitaka tutasoma yote kwa sababu wa muda. Mimi nina ushahidi hapa juu ya meza, nimekuja na Sahihi Bukhari. Uthman akiwa khalifa, Qurani zimekuwa zaidi ya moja. Sasa ule atafuata anafaa kutuambia hizi Qurani ambazo ni zaidi ya moja, ili Uthman aseme zikusanywe zote zichomwe katika hiyo hadithi, zilikuwa zimetoka wapi? Sababu shida ambayo iko hapa Uthman akiwa khalifa ni kwamba Qurani zimekuwa nyingi. Sasa anasema zikusanywe, zichomwe, ibaki ile moja ambayo ameitisha kutoka kwa Hafsa. Maandiko ni mengi tu. Katika vitabu ambavyo niko navyo, nina ushahidi ya kwamba wakati mmoja Ibilisi ameweza kuweka maneno ndani ya ulimi wa Muhammadi, Muhammadi akidhani ni wahai na akateremshia watu. Hiyo katika sura ya 53 andiko lake ni la 19. Utasoma hadithi katika Qur'an ambayo niko nayo ya Mayunga. Haiwezekani ya kwamba mtume wa Mungu akawekwa maneno na Ibilisi kinywani akaletea watu akisema ni ya Allah. Ndiyo maana tunasema Quran haiwezi ikakuwa ni kitabu ya Mungu. Baadaye Jibril atakuja amwambie maneno ambayo ulisema siyo ya Allah, na yataondolewa na aya ingine itashuka 22 katika nadhani 45 ya kwamba inasema kila wakati tunatuma nabii, Ibilisi anakuja anaweka maneno katika ulimi wake. Nadhani dakika zangu zimeisha, lakini kwa hizo dakika nadhani nimetoa ushahidi ya kwamba Quran haiwezekani ikakuwa ni kitabu cha Mungu, na hiyo ndiyo topiki yetu. Nadhani Anwar ameweza kufuata maandiko. Kesho tutaangalia Biblia. Asante.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma huu, naye si mwingine ni Habibul Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Bwana Joseph, nimechelewa kidogo, mimi sisikii vizuri kidogo, homa homa kiasi, lakini nimekupata dakika mbili tatu ukiongelea compilation ya Qur'an, na mada sio compilation, mada ni Qur'ani kwa jumla. Tunachozungumzia ni uteremsho wa Qur'ani. Je, ulitoka kwa Mungu? Tukishakubaliana kwa Qur'ani ilitoka kwa Mungu, sasa baadaye sasa ndo tuende kwa compilation, kuwa hii iliyokusanywa ndo ile ama hii ni nyingine. Umenipata vizuri eh? Kwanza tukubaliane Qur'ani yenyewe kama ilivyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni maneno iliyotoka kwa Mungu. Tukishakubaliana kwamba ni maneno iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, sasa ukusanyaji wake kama una tatizo nalo, sasa tunakuja kukubaliana Qur'ani ni maneno ya Allah, ni maneno ya kweli, ni maneno ya haki. Lakini wakati inakusanywa ndio una tatizo nalo, ukusanyaji wake ni topic nyingine. Compilation is another topic, Quran is another topic. Qur'an ni nini kwanza? Qur'ani ni recitation ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu, mtume anaambiwa soma. Sasa mimi nitagusa kuhusu compilation ndo nije nikufundishe Qur'ani ni nini. Kwanza, aliyeiteremsha Qur'ani ni Mwenyezi Mungu, first of all.
Alipoiteremsha hii Qur'ani ikahifadhiwa. Kwanza kabla ya uteremsho, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu iliyohifadhiwa katika Lauhul Mahfudh. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu aliiteremsha katika samai dunia, akaileta katika mbingu ya dunia, akaiteremsha Qur'ani kidogo kidogo. Akaiteremsha wapi? Akaiteremsha katika nyoyo ama moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutoka katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani akaisoma. Mtume alikuwa anasoma mwezi wa Ramadhani Qur'ani nzima, tena watu wanasikiliza. Mwezi wa Ramadhani Mtume anasoma Qur'ani mzima zaidi ya mara moja. Wakati anaisoma, masahaba pia wanaisoma kwa kuhifadhi. Ni something ambayo imekuwa reserved ama preserved in our hearts, ndani ya nyoyo zetu. Hakuna preservation ambayo ni best of best kama ile ya kumemorize. Memorization is the best preservation. Watu walihifadhi ikawa ziko ndani ya nyoyo zao. Wewe unavyosema kwamba kuna baadhi ya mahifadhi walikufa, sio wote, si wote. Maana yake kuna mahifadhi wengi waliobaki ambao hao wamebaki bado wamehifadhi Qur'ani, na si wakati huo tu, hata saa hii Qur'ani hii ikifichwa ndani ya ulimwengu huu, tuko na mahifadhi waliohifadhi Qur'ani. Wako hawako? Qur'ani itarudi ama haitarudi? Itarudi. Kwa hivyo kuuawa kwa hafidh mmoja haitafsiri kwamba Qur'ani imepotea. Wako wengine wengi. Ungetoa hadithi ya kusema waliohifadhi Qur'ani wote wamekufa, ungeleta hiyo. Na ukitaka kuitoa Qur'ani katika ulimwengu, labda Waislamu wote waondoke katika dunia, kwa sababu katika kila familia kuna Muislamu angalau mmoja amehifadhi sura moja kati ya sura 114. Hapo kosekani. In every family there is among them, in every family kuna mtu amehifadhi one chapter of the Quran. Law of the lowest family ni wale wamehifadhi juzu amma, au ndo law of the lowest. But majority of other Muslim families wamehifadhi the entire Quran. Kwa hivyo Qurani sio paperwork kama yenu ya Biblia ambayo ikipotea tu ndo dunia imeisha, hakuna Biblia tena. Yetu iko preserved. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Mwenyezi Mungu anamwambia ni kazi yetu kukusanya hii Qur'ani. Kwa hivyo supervisor aliyekuwa anamsupervise ukusanyaji wa Qur'ani ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sura ya 75 Suratul Qiyama aya yake ya 16. Sikiliza masala ya kukusanya Qur'ani kwanza.
Inasema bado billahi minash shaitani rajim.
Naam, dakika zangu pia hamkuniambia.
Na niko nazo.
Haya, sawa, mnaangalia eh?
46.
Inasemaje? 75 aya 16.
Usiutikise ulimi wako
Mtume anaambiwa usiutikise ulimi wako
kwa kuufanyia haraka
kwa kuufanyia haraka wahi unapoteremka.
wahi unapoteremka, wewe sikiliza tu,
Mtume anaambiwa wewe kazi yako ni Mungu anamwambia wewe sikiliza tu, usiongeze nyingine, endelea.
usiseme kitu. Kwa hakika,
Sasa Mungu anatoa ahadi, anasemaje?
kwa hakika ni juu yetu kuukusanya
Kwa hakika ni juu yetu kuicompile, kuikusanya na kukusomesha, kukukusanyia na kukusomesha.
na kuusomesha, kukusanyia na kukusomesha.
Kwa hivyo ukusanyaji wa Qur'ani ni Mwenyezi Mungu alisimamia. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaisimamia? Alitoa ahadi, inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. 15:9 Qur'ani. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo ameahidi atailinda Qur'ani na amelinda, alhamdulillah. Leo hapa tunaweza pata Waislamu 14 na kila mmoja amehifadhi sura kivyake. Huyu amehifadhi Fatiha, Baqara, Suratu Nisa, Suratu Nisa, Suratu Al Imran, Suratu Nisa, Suratu Maida, hivyo An'am, mpaka inakuja inafika Suratu Nas. Watu 114. Ukiondoa Qur'ani hapa hapa Isli peke yake, watairudisha exactly vile ilikuwa, exactly word by word.
Ni katika Qur'ani peke yake. Imamu anayeongoza ibada akikosea, sio Qur'ani amekosea, hurufu tu kidogo. Akisema alhamdulillahi rabbil alamin, anaambia hapana, sio alaman, alhamdulillahi rabbil alamin. Akikosea tu word moja anarekebishwa. Lakini Biblia na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli. Ukikosea hakuna wa kukubadilisha. Soma hiyo, wa kukurekebisha hakuna. Biblia ndio hivyo hivyo tu balaa. Soma hiyo.
Basi wangalisema
Ehe, na 15:9 aya yake ya 9 Suratul Hijr.
15:9, 15:9,
Wewe sikiliza Joseph, hakika sisi,
Hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya,
mwalimu soma vizuri.
hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya,
Ehe, hakika sisi ndio tuliyeteremsha mawaidha haya, hii Qur'ani tutafanyaje?
hii Qur'ani, na hakika sisi ndio tutakayoyalinda.
Kwa hivyo ulindaji wa Qur'ani ni Allah, ukusanyaji anayesimamia ni Allah, na taufiki ya kukusanya Qur'ani ni Allah ametoa. Kwa hivyo ukisema Abubakar ama Uthman ama nani akahofia kwamba kuna watu walikufa, basi ile hofu tayari ni ilham. Fanyeni ukusanyaji wa Qur'ani. Kisha kitu nyingine, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ilikuwa ishaandikwa na Qur'ani ilikuwa imehifadhiwa sura 114, all of it memorized. Na sunna hiyo inaendelea mpaka leo. Ikiingia mwezi wa Ramadhani day 1 mpaka day 30 tunaanza kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Kweli uongo? Msikitini tunasoma ama tusomi? Hasatan sala ya tarawih wanaisoma Qur'ani mzima, tena individually tunasoma moja moja. Kuna mwingine anahifadhi kivyake ama anaisoma Qur'ani mara tatu kwa Qur'ani mzima mwezi wa Ramadhani, mara nne, mara mbili, mwingine hata mara 10. Uwezo wake na mtu. Hiyo inaweza potea? Hiyo haiwezi potea. Hii Qur'ani sio kompyuta, sijui ikuwe na kompyuta era, sijui typing error kama Biblia yenu. Qur'ani ni maneno iliyokamilika. Sasa swali sasa, Qur'ani imetoka kwa nani? 41. Tunaanza class sasa. Wewe ingia class sasa. Qur'ani imetoka kwa nani? Soma hiyo.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Soma hiyo.
Hamim, kuteremshwa kwa kitabu hiki,
Ehe. Wewe Joseph sikiliza hapo.
kuteremshwa kwa kitabu hiki
Kuteremshwa kwa kitabu hiki Qur'ani
kunatokana kwa Mwenyezi Mungu
kunatokana kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu.
mwenye nguvu, mwenye kujua.
Unaona sasa? Unaona sasa? Kwa hivyo Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu. 41:1.
Inasema hivi Hamim, uteremsho huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu
Ehe. Uteremsho huu. Unaona aya nyingine hiyo, uteremsho wa Qur'ani huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu.
Ehe. 44. Soma hiyo.
44
Ameenda Yasin, wal Qur'ani al-Hakim innaka lamina al-mursalin tanzil min rabbil alamin. Soma ya aya 5 nafikiri 36 aya 5.
36:5
Suratu Yasin.
Inasema hivi
Ehe. Nimebakisha dakika yangu 5. Soma hiyo.
36:5 inasema baada billahi minash shaitani rajim, na hii Qur'ani
Ehe. Wewe sikiliza vizuri eh? Na hii Qur'ani
ni uteremsho wa mwenye nguvu na mwingi wa rehma.
ni uteremsho wa mwenye nguvu mwingi wa rehma. Qur'ani imetoka huko. Swali sasa, kama ni Mungu ameteremsha, alimfundisha nani? Alimfundisha nani hii Qur'ani? Mwenyezi Mungu alimfundisha hii Qur'ani mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi kuwa Qur'ani imefunzwa na Mungu. Kwa Mungu ndo mwalimu na yeye kafundisha Qur'ani. Suratul Rahman, sura ya 55 aya ya kwanza, Allah anasema Ar-Rahman alama al-Qur'an. Leta Ar-Rahman hajafundisha Qur'ani. Mimi nimetoa Ar-Rahman alama al-Qur'an, mwingi wa rehma Mwenyezi Mungu amefundisha Qur'ani. Biblia kafundisha nani? Utakuja kutuambia kesho. Biblia kafundisha nani? Soma 55:1.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amefundisha Qur'ani
Ehe. Naam. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ndiye amefundisha hii Qur'ani.
Alimfundisha Mtume Muhammad kupitia nani? Kupitia malaika wake mwenye nguvu. 53:2-3, kupitia wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul. Wewe unacheza na Qur'an rafiki yangu. Qur'an tamu na ina raha. Biblia hamna vitu kama hivyo. Na ajabu, ushahidi wangu wote natoa ndani ya Qur'ani. Kweli uongo? Yeye hawezi kupinga Qur'ani kwa Qur'ani, lazima yeye atafute maneno ya nje. Wewe soma hiyo. Hiyo inaitwa internal evidence, na ndio the most strongest evidence ni internally, ndio tuende external. Na ukitaka external nitakupeleka. Soma hiyo.
Kwamba mtu wenu
Naam.
huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupotea kwa ujinga wala hakukosa na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayosema,
Naam. Kweli? Naam. Kabisa. Hayakuwa haya anayosema Nabii Muhammad. Hii ambaye amefundishwa kisha anatuambia ila ni nini?
ila ni wahyi, yani ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ni nini? Ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Hii ni wahi, huwezi kataa. Sasa naenda external. Sasa ajabu, sasa mtamuonyesha ndani ya Biblia yake kwa Qur'ani hii ni haki. Ndani ya Biblia yake Malaki 3:16 kuna kitabu imetajwa ndani ya Biblia yenu na hamuijui, ni Qur'ani. Kuna kitabu imetajwa ndani ya Biblia inaitwa Qur'ani 3:16.
Malakai inasema hivi,
Sasa nimeingia external evidence. Tena siendi kwa magazeti, naenda kwa Biblia yako mwenyewe. Yaani nakushambulia na your own Bible. Soma hiyo.
ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza
Naam. Bwana Mungu akasikiliza, akasikia.
akasikia, na kitabu cha ukumbusho
Kuna kitabu sifa yake inaitwa ukumbusho. Endelea.
kikaandikwa mbele zake
Kikaandikwa mbele zake katika Lauhul Mahfudh.
kwa
Kitabu hii cha ukumbusho ni gani? Kitabu cha ukumbusho ni Qur'ani 81:27. Biblia sio kitabu cha ukumbusho.
81:27
Kitabu cha ukumbusho hiyo 81:27 anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala?
inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Kitabu cha ukumbusho ni Qur'ani. In huwa illa dhikrun lil alamin. Hii ndo dhikr, ni ukumbusho. Soma hiyo
jua litakapokunjwa kunjwa.
81:27.
27, haikuwa hii Qur'ani ila ni ukumbusho kwa walimwengu wote.
Haikuwa hii Qur'ani. Kumbe kitabu cha ukumbusho kilichotajwa na Biblia kinaitwa Qur'ani. Unakataa kwa hoja gani wewe? Iliteremkaje Qur'ani? Iliteremkaje? Isaia 28 aya yake ya 10, andiko ya mwisho. Dakika yangu imebaki ngapi? Mtaniambia. Imeisha eh?
Imeisha sasa.
Aya, njoo Jose. Hata Biblia yako imesema Qur'ani bal huwa in huwa illa dhikrun lilalamin. Qur'ani ni dhikr, ni ukumbusho. Njoo kataa sasa, dakika yako 5. Dakika yako 5 nikusikilize kisha nikutibu. Ugonjwa nishajua. Unabifu tu na Qur'ani lakini ushahidi huna. Haya, karibu.
Asante mwalimu, asante Waislamu kwa sababu ya utulivu na Wakristo wale wako hapa. Topic: je, Quran ni kitabu cha Mungu? Kesho, je, Bible ni kitabu ya Mungu? Tusichanganye mambo. Kesho tuko na masaa mawili, mtaongea mambo ya Bible. Kesho ni Bible. Sisi tutathibitisha hapa. Sasa Anwar amesema ya kwamba wakati wa Mtume Qurani iko na imekusanywa. Sahihi Bukhari inasema baada amekufa ndio Abubakar na Umar wanaambia Zaid akusanye. Sasa wewe toa ushahidi ya kwamba ilikuwa imekusanywa kabla yeye aondoke. Sababu wanakusanya kwa sababu wale walikuwa wamehifadhi wengi wamekufa.
Number 2, unasema natumia external evidence. Sources za Islam ni tatu: Quran, Hadith na Sira. Nikikaa hapo mimi niko ndani ya Uislamu. Hadith bora natoa zile zimekubalika, mikusanyiko sita ya Waislamu wa Sunni, nitoe sira ama maisha ya Mtume na nikae kwa hadithi. Niko katika mada kabisa. Sasa nisomee 4:82. Naangalia andiko linasema nini, tujue kama kitabu ni cha Mungu ama sio cha Mungu. 482 Quran inasema vipi?
Inasema baada billahi minash shaitani rajim 482.
Safi.
Inasema hivi, hawaizingatii nini hii Qur'ani, na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu bila shaka wangalikuta ndani yake hitilafu nyingi.
Ehe. Ehe. Safi. Sawa. Asante sana. Nikiendelea ku explain hiyo 53:36 ndani ya Quran. Sasa sikiliza aya ambayo nimetoa 482, mwalimu ukifungua 53:36, Allah anasema kama hii kitabu haijatoka kwangu mungekuta hitilafu ndani yake. Kwa hivyo tukipata hitilafu ndani ya Quran tunajua siyo ya Allah. Sasa soma 53:36 tusikie inasema vipi.
Au hakuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa?
Ehe. Good. Aya ya kwanza inasema vitabu vya Musa. Allah anasema amempa Musa nini? Vitabu. 17:2. Tusikie kama itasema vitabu. Ujue aya ambayo imetangulia imesema mkikuta hitilafu ndani ya kitabu hicho, kitabu sio cha Allah. 17:2 inasema vipi? Ili tujue ni vitabu ama ni kitabu. Ya kwanza imesema vitabu vya Musa. Na ukumbuke Musa alipewa Taurati. 17:2 mwalimu inasema vipi?
Inasema hivi, na tukampa Musa kitabu.
Ehe. Asante. Na tukampa Musa kitabu. Contradiction ya kwanza. Musa amepewa vitabu ama amepewa kitabu ndani ya Quran? Allah anasema mkikuta contradiction, hiyo kitabu siyo yangu, haijatoka kwangu. Atakuja kujibu mwalimu. Nisomee 2:256. Je, kuna kulazimishana katika dini? 2:256.
Inasema hivi, hapana kulazimisha katika dini, kwani uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Safi. Ehe. Good. Asante. 3:85. Andiko la kwanza limesema hakuna kulazimishana katika dini. No compulsion in religion. Mtu afuate ile dini anataka. Hiyo ni ndani ya Quran, sijatoka nje. Amesema external evidence, nimewachilia kwanza hadith na maisha ya Mtume. Niko ndani ya Quran. Soma hiyo mwalimu.
Na inasema hivi, na anayetafuta dini isiyokuwa ya Uislamu haitakubaliwa kwake.
Ehe. Safi. Asante. Contradiction nyingine. Ya kwanza ikasema hakuna kulazimishana katika mambo ya dini. Andiko la pili limetoka limesema ukitaka dini nyingine ambayo sio Uislamu haitakubalika kwako. Kumbukeni aya ya kwanza 482 ilisema mkikuta contradiction kwa kitabu, hiyo kitabu siyo ya Allah. Nimetoa contradiction ambazo ni 4. Ningepewa muda ningeleta list iko hapa niwasomee contradiction ziende kufika 10. Asante. Nadhani mwalimu atajibu mambo ambayo nimeweka. Nimethibitisha Quran sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Asante.